Karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie maswali ya Nguu za Jadi na nataka tuangalie swali la 24 bali nasema yapimeni maneno ya Mbungulu hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Swali la kwanza, fafanua muktadha wa dondoo hii, alama 4. Je, panya na paka wanaorejelewa ni akina nani na pana kesi gani? Alama 6. Alafu swali la mwisho, onyesha jinsi akina panya limetiwa ritifaa walivyonyimwa haki na akina paka katika riwaya hii, alama 10. Yapimeni maneno ya Mbungulu hata kama tuna ushahidi huo, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka. Haya, katika kujibu swali la muktadha unahitaji kusema ni nani msemewa, anamwambia nani, walikuwa wapi na kiini cha waliokuwa wakizungumzia. Wacha tuende tuangalie moja kwa moja dondoo liko wapi. Katika ukurasa 92 inasema, lakini naona kuna hatari. Mwajua mwasisi wa mambo yote hayo ni Mtemi. Mnataka kushindana naye. Hamuoni tunajaribu kushika mapindi ya nyoka hapa? Mbungulu alisema baada ya kutunduaa kwa muda. Mangwasha ambaye kwa muda huu wote alikuwa kimya alitamka, yapimeni maneno ya Mbungulu hata kama tuna ushahidi huu. Tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Alipotamka haya, Lonare alimshauri asiwe na moyo wa bua. Hivyo haya yalikuwa ni maneno ya Mangwasha. Alikuwa anawasemewa ni Waketwa ambao walikuwa ni Lonare, kulikuwa na Mbungulu, kina Sagura walikuwa nyumbani kwake Mbungulu, Mangwasha wakati wa usiku, ambapo Mangwasha alikuwa anawafunulia kuhusu bahasha iliyoletwa kwa Chifu Mshabaha iliyobebwa na Sihaba na ilikuwa na ujumbe ambao uliwahusu. Kwa mfano kuhusu ramani ya jengo kubwa mno ambalo lingekuwa jumba la biashara za aina mbalimbali. Pia kulikuwa na barua iliyotoka kwa Mtemi Lesulia. Na ilikuwa imeandikiwa afisa mkuu wa ardhi akieleza kwamba kipande hicho cha ardhi ni mali ya Nanzia na Mbwashu. Aidha pia kulikuwa na pendekezo la Mtemi Lesulia kwamba afisa huyo ahakikishe cheti cha kumiliki ardhi hiyo kimetolewa haraka iwezekanavyo kabla ya uchaguzi mkuu, na nakala ya barua hiyo amepiga sagilu kwa majulisho. Na pia kulikuwa na barua iliyotoka kwa msajili wa ardhi, imeandikiwa Chifu Mshabaha ikimtaka wafurushe watu waliokita mahema katika ardhi hiyo ya kule Matango ifikapo tarehe ya kusajili wapiga kura. Na Chifu Mshabaha alikuwa na ahakikisha kwamba sehemu hiyo imezungushwa ua na kulindwa na askari saa 24. Alafu pia kulikuwa na bakshishi ya Chifu Mshabaha ambayo ingepokewa kutoka kwa Sihaba. Na Sagilu na Sihaba tayari wao walikuwa washapokea bakshishi yao, yaani tuseme discount, deposit, ili waweze kuanza kuchapa kazi. Paka wanaorejelewa ni serikali ya Mtemi Lesulia, Pakiwemo Mtemi Lesulia, kuna kina Sihaba, Chifu Mshabaha, kina Nanzia, walikuwa ni watu ambao walikuwa katika tabaka la juu. Alafu panya ni watu ambao walikuwa ni tabaka la chini, yaani Waketwa, wakiwemo Mangwasha, Lonare na kadhalika. Na kesi ambayo ilikuwa inaongelewa ilikuwa ni kesi iliyohusiana na shamba la Matango ambalo Waketwa waliamini ni kwao, ilhali Lesulia alikuwa anasema kwamba hii ilikuwa ni ardhi ya Nanzia na Mbwashu, imekuwa mali ya watu binafsi. Alafu swali la mwisho hapo cha onyesha jinsi akina panya wanavyonyimwa haki na akina paka katika riwaya hii. Ukiangalia kwa haki ambazo zimenyimwa, haki yani rights ni jambo ambalo mtu anastahili kupewa tangu azaliwe. Kwa mfano, mtu ana haki ya kuishi, haki ya kuwa na makazi, ana haki ya kuchagua kiongozi amtakaye, ana haki ya kupiga kura kwa amtakaye, ana haki ya kupewa fursa iliyo wazi ya kufanya kazi na pia aweze kupewa mshahara wake inavyotakikana na fursa ya kwenda shuleni na kadhalika. Haki ya kwanza ambayo imenyimwa panya ni haki ya mahali pa kuishi. Makazi yao yanachomwa. Kina Sihaba wanapanga na vijana ambao wanachukua petroli na kuchoma makao ya Matango na hivyo kuwafanya wanakosa makazi, wamenyimwa haki. Panya pia wamenyimwa haki ya kufanya kazi halali. Unapata kwamba haswa kutokana na Sihaba alikuwa anatumia wale wasichana vidosho kuhakikisha kwamba amejipa pesa yeye mwenyewe na haziko halali. Wafanya biriti ngoma kisha wapate. Pia kuna kukosa haki ya chakula. Tunaona kwamba kutokana na watu kama Sagilu alipokuwa akihodhi vyakula haswa ngano, hivyo alikuwa anakiuka haki ya watu kupata chakula. Pia kuna haki ambayo imekiukwa ya kupata matibabu bora pale ambapo maziwa yaliyoagizwa yalikuwa yametiwa dawa ya kuyahifadhi, kumbe yalileta balaa kwa watoto, ikawa kuna msambao kule mjini. Pia kuna haki ya kupata kazi. Tunaona kwamba kulikuwa na mapendeleo wa watu ambao walikuwa wa tabaka la juu wa kule walikuwa wanapata kazi ilhali Waketwa walikuwa wananyimwa kazi licha ya kwamba hata walikuwa wamehitimu. Na hasara ikawa moja kwa watu wanakufa, tunaona vyombo vya tuseme dola vikianguka, rubani wanazamisha taa, mandege na kadhalika. Pia kuna haki ya kuchagua kiongozi wao. Tunaona paka wakitumia mitego mbalimbali kama vile milungula ili kuwanasa watu wa jamii ya Waketwa ili wakose kura, unaona. Pia pale ambapo walikuwa na mnyanyasa Lonare ambaye angekuwa ni kiongozi wa Waketwa, pia wanamtorosha, unaona. Hayo yote ikawa ni wanakiuka haki ya panya kuchagua kiongozi wamtakaye na wasajiliwe wapi.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.